Tafadhali, ili uweze kuwa wa kwanza kutazama video zetu, bonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii, na kisha itakuja alama ya kengele, nayo utaibonyeza mara moja, na utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia wetu na autopitwa na habari zote za kimichezo ambazo zina kiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Moja kati ya taarifa kubwa kwa sasa ni kuhusiana na mchezo wa leo ambao unahusisha klabu ya Yanga dhidi ya Al Ahly ya nchini Misri, ambapo tunafahamu klabu ya Yanga imeshaweza kufuzu katika hatua ya robo fainali, inakwenda kukamilisha mchezo wake wa mwisho dhidi ya wenyeji wao Al Ahly, ambao pia tunafahamu na wao wameshaweza kufuzu katika hatua ya robo fainali. Sasa kubwa zaidi ni kuhusiana na kile ambacho amekifanya Fiston Mayele leo hii, ambapo tunafahamu klabu ya Yanga iko katika mazoezi ya kujiandaa na mchezo ambao unatarajiwa kuchezwa jioni. Fiston Kalala Mayele ambaye pia yuko Misri katika klabu ya Pyramids aliweza kufunga safari kwenda kuwajulia hali mashabiki pamoja na wachezaji na baadhi ya viongozi wa klabu ya Yanga ambao waliongozana na klabu hiyo kwa ajili ya kwenda kushiriki mchezo huo wa mwisho ambao unatarajiwa kuchezwa leo jioni, ambapo aliweza kufika mpaka kambi ambapo walipokuwepo wachezaji wa klabu ya Yanga. Sasa kubwa zaidi ni kutokana na kile ambacho amekifanya kocha wa viungo ambaye aliweza kumtimua na kudai kwamba huenda akawa ametumwa kuja kutafuta mbinu ambazo zitaweza kuwafanya wapinzani wao yani Al Ahly kuweza kujipatia ushindi, kutokana na kwamba mpira umekuwa ni sehemu moja wapo ya siri, kutokana na kwamba endapo mpinzani wako atafahamu ni mbinu gani unakuja kuitumia, huenda akakumaliza mapema. Sasa hili limeweza kushtukiwa na uongozi wa klabu ya Yanga na kupelekea kuweza kumtimua Fiston Kalala Mayele mazoezini, ambapo klabu ya Yanga ilikuwa imekita katika kambi yake. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza kutokana na hiki ambacho amekifanya makocha wa viungo, lakini pia makocha wa mazoezi ambao wameweza kufanya kitendo hicho cha kuweza kumuondoa Fiston Kalala Mayele na kudai kwamba ataonana na wachezaji mara baada ya mchezo kumalizika? Tuachie maoni yako hapo chini ya comment section, lakini pia usisahau kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii na kisha itakuja alama ya kengele. Asante sana.